Assalamu alaikum, Mheshimiwa Waziri na uongozi wako wa Wizara ya Afya. Ni heshima kubwa kwa niaba ya wenzetu Wazanzibari wenzetu ambao wanaishi katika Umoja wa Falme za Kiarabu, hasa katika walioko katika maeneo ya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah na falme nyingine zinazounda Umoja wa Falme za Kiarabu. Kutokana na ghera na uchungu na mapenzi kwa nchi yao, wameona kwamba waje watie nguvu na wao katika jitihada ambazo wamekuwa wakiziona unazifanya, hasa baada ya kuteuliwa kuongoza wizara hii ya afya. Wanajua kwamba kuna changamoto kubwa, matatizo ni mengi, wanajua serikali yao, na hasa wewe baada ya kuwa waziri unafanya kazi kubwa sana ya kujaribu kukabiliana na changamoto hizo, na wao wameona watie mkono wao kwa kusaidia jitihada hizo. Kwa hivyo wametoa vifaa hivi kama ilivyotajwa hapa na ndugu yetu Edi, magodoro haya 50 maalum ambayo ni kwa ajili ya vitanda vya hospitali, wanaita wenyewe kama walivyosema dedicated mattresses, wheelchair au vigari vya kubebea wagonjwa au watu wenye matatizo mbalimbali 9, na mashuka ya vitanda 30, yani mabedsheet. Na kama walivyosema kwamba wameanza, lakini inshallah wataendelea kuhimiza wengine. Hasa mimi kwanza wametuomba tukabidhi hapa na wenzangu hawa, lakini tumie fursa hii kuwaomba na Wazanzibari wengine wote katika diaspora, hiyo waliko katika nchi za bara Arabu, walioko Uingereza, walioko Marekani, walioko Canada, walioko Australia. Moja katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu katupa fursa Wazanzibari, tumetapakaa dunia nzima. Kwa hivyo tunajua wanahangaikia maisha, lakini wasisahau kwamba kuna na nyumbani na tuna mambo mengi. Walioko katika mamlaka wanajitahidi kwa kila hali, lakini bado kunahitajika kutoa msukumo na mchango wao. Kwa hivyo nitumie fursa hii kutoa wito kwamba waje waungane na jitihada ambazo waziri na uongozi wake wa wizara unafanya katika kuhakikisha kwamba huduma zetu za afya zinakuwa nzuri zaidi, na watu wetu hasa maskini za Mungu, sio ndio wanakuja katika hospitali kama hizi za serikali, wakija waweze kupata huduma ambazo ni bora kuliko zile ambazo ziko hivi sasa. Nawashukuru sana.
Asante sana. Leo siku ya Jumatano saa 8:30 mchana tumebahatika sana kupata mzigo huu muhimu sana unatoka kwa ndugu zetu wapenzi wetu diaspora kutoka Emirates au UAE. Diaspora hawa wametuletea mizigo hii ambayo ina thamani ya kiasi ya shilingi milioni 18.5, na ni magodoro haya medicated maalumu kwa ajili ya wagonjwa. Ni magodoro 50 pamoja na wheelchair au vigari vya kutunza wagonjwa 9. Kwa kweli tumefurahi sana kupokea mzigo huu. Niko mimi hapa na mkurugenzi wa tiba Dr. Amur na mkurugenzi wa mipango na mambo yote hapo ndugu Zamira. Tumepokea mzigo huu na tumekabidhiwa na ndugu yetu Ismail Jussa na Hamed Khamis into bracket Eddie Calypso na Calypso Humud Calypso Junior.
Mdogo.
Kwa hivyo tumefurahi kupokea mzigo huu, tumekabidhi mzigo huu kwa niaba ya diaspora wetu walioko UAE. Sisi tumefurahi sana kupokea mzigo huu na tunasema kwamba wasichoke kuwasaidia ndugu zao Wazanzibari. Sisi tuko tayari kupokea mizigo yote hiyo ambayo kwamba inahitajika sana katika hospitali zetu, na tunashukuru sana. Tunaombea dua Mungu awajalie kila la kheri, hasa katika mwezi wa Rajabu. Mungu awape thawabu nyingi zaidi na nyingi zaidi.
Nakushukuru kwa kupokea mzigo huu kutoka kwa ndugu zetu kutoka katika Falme za Kiarabu, Wazanzibari ambao wameamua kuwasaidia Wazanzibari wenzao. Kwa hivyo leo tumekuja rasmi hapa kuja kukabidhi mzigo huu, magodoro 50, wheelchair 9 na mabeshiti 30. Na wenyewe wamesema huu ni mwanzo tu. Kwa hivyo inshallah tutegemee msaada mwingine zaidi kutoka kwa wao, kwa sababu lengo lao kuu ni kuwasaidia Wazanzibari wenzao ambao wako Zanzibar. Shukrani sana.
Sema sana.
Karaali, mkazi wa Kisauni. Nimefurahi sana kwa kupata msaada huu kwa kigawa kiti wheelchair ambayo kwa muda mrefu nilikuwa naitafuta sina. Kwa hiyo ninafurahi sana, asante.